Na mtazamaji, taarifa ambazo zinagonga vyombo vyetu vya habari sasa hivi ni kuwa familia ya Moody Awori imeweza kutoa uhakika kuhusu hali yake ya kiafya huku ikiweza kupinga vikali tetesi za kifo chake. Familia ya makamu wa tisa wa rais wa Kenya Mzee Moody Awori imetoa taarifa kuhusu mzee huyo wa miaka 94. Haya yanajiri baada ya uvumi wa kusikitisha kuenea mitandaoni ukidai kuwa mwanasiasa huyo ameweza kuiaga dunia. Familia imethibitisha kuwa Moody Awori bado yu hai na anaendelea vyema na hivyo kuzima tetesi za kifo chake. Wakati wa mchana, watumiaji kadhaa wa mtandao ya kijamii walikuwa wameeneza habari ghushi zilizosema kuwa Moody Awori ameweza kuiaga dunia akiwa na umri wa miaka 94. Hata hivyo, familia hiyo imewataka Wakenya kupuuza habari hizo ghushi na kuripoti waenezaji habari hizo ghushi kwa mamlaka hiyo. Aidha, familia ilifichua kuwa ilishtuka baada ya taarifa za kufariki kwake kuanza kuenea akiwa bado yu mzima. Wamewaomba Wakenya kuendelea kumwombea Mungu mzee afya na familia yake. Moody Awori licha ya kuwa amehudumu katika ofisi yenye nguvu, ameishi maisha ya utulivu tangu alipoacha siasa kali baada ya kustaafu kwake. Nikiweza kurejelea taarifa iliyoweza kuchapishwa na kutambazwa na runinga NTV mitandaoni, nikinukuu, iliweza kunukuu na kusema, "Moody Awori is alive. Former Vice President Moody Awori is alive and well. Family dismisses death rumors circulating on social media platform. Several social media users have been spreading fake news about his health and his death." Letu kama Simulizi Media ni kumtakia mzee Moody Awori afueni ya haraka na pia kuwatakia wakati mwepesi watu wake na jamaa zake katika wakati mgumu ambao wanapitia huku mzee wao akiwa mgonjwa mahututi. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, nawe una lipi la kusema kulingana na taarifa hizi ambazo zimeweza kuchipuka? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nasi.